Angalia Al Kheri Online TV.
Alladhi ba'atha sayyidana Muhammadan rahmatan lil anam wa khassahu bi shari'atin samha mushtamilatin ala al-hukmi wal ahkam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul anam wa rasulul malik al-allam sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, ndugu zangu, anwani ya mada ambayo ningependa nizungumze nanyi katika hadhara hii tukufu, anwani yake tuzitafute thawabu na tuzilinde. Tuzitafute thawabu na tuzilinde. Kabla sijaingia kwenye maudhui, ni wajibu wangu na wajibu wenu sote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika jambo hili la kheri. Wakati kama huu, kama ungelikuwa pengine ambapo si hapa, hapo hapawezi kuwa bora kuliko hapa. Kile kitendo cha kuwa tuko hapa ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tumefundishwa hajamshukuru Mungu sawasawa ambaye hashukuru watu. Lam yashkuri llaha man lam yashkuri nnasa. Tuwashukuru basi wenyeji wetu walioandaa hadhara hii iliyopambika kwa gharama kubwa, kwa muda mwingi, kwa taabu nyingi. Tuwashukuru, na kwa hakika wao ndio sababu mpaka sisi kuwepo hapa. Na tumefundishwa ambaye amekufanyieni jambo jema na nyie mfanyieni kama hilo. Mukafaa ni kufanya kama lile, ndio mukafaa. Ukifanyiwa hadhara kama hii, na wewe nayo andaa kama hii, alafu muite yule aliyokufanyia umfanyie kama hivyo. Lakini kwa hakika hatuwezi. Lakini tumepewa njia nzuri kwamba kama hatuwezi au tumekosa au mazingira hayaturuhusu, tuwaombee dua. Basi tuwaombee dua wenzetu wote walioandaa hadhara hii, wazawia hii. Mwenyezi Mungu awape kheri za dunia na akhera. Baada ya shukrani hizo, niwakumbushe ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye mada ambayo nimesema tuzitafute thawabu na tuzilinde, niwakumbushe umuhimu wa hizi zawia na umuhimu wa hizi hadhara. Hizi zawia asili yake ni vituo vya kumtaja Mungu, na hizi hadhara za Maulid ni hadhara za kumtaja Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa popote pale ambapo anatajwa Mungu ataswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na popote ambapo anaswaliwa Mtume atatajwa Mungu. Kwa vituo hivi vya zawia, hadhara hizi za Maulid, tunawajibika kuzilinda, kwa sababu hizi ndizo zimetumika kuueneza Uislamu. Hadhara hizi ndizo zimetumika kuwasilimisha watu. Wako watu wamesilimu kupitia hadhara za Maulid na kupitia hadhara za dhikri katika zile zawia. Sasa baada ya jambo jema kulipata kama hivi, lazima kuwe na mpango wa kuzilinda hadhara hizi na kuzilinda zawia za kitwarika, kuzilinda hadhara za Maulid ili ziwepo, kwa sababu mambo yote makubwa katika hadhara za Maulid, liangalie hili jambo la kupata fursa za kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Kutokana na hali zetu na mambo yetu tunasahau sana. Sasa kupata hadhara, watu wakaambiana, jamani tunakosea, tunakwenda siko, tujirekebisheni jamani, sisi ni Waislamu. Yani hadhara za maulidi zina vitu vingi vizuri, likiwemo jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo hadhara hizi yatakiwa zilindwe. Njia ya kwanza ya kulinda hadhara hizi ni kusoma. Tukisoma hadhara hizi hakuna wa kuziondoa. Kwa kama tunataka kuzilinda hadhara hizi kwa dhati, tusomeni, tusomesheni watoto wetu, ili kesho na kesho kutwa akitokea kigego kuzipinga hizi hadhara, mtu aliyesoma majawabu anayo, lakini mtu ambaye hajasoma majawabu hana. Akikosa majawabu, jambo litafifia na litakufa. Kwa njia ya kwanza ya kulinda hizi hadhara zetu, tusome na tuwasomesheni watoto wetu. Njia ya pili ya kulinda hadhara kama hizi, tuwakumbushe watoto wetu washikamane na mashekhe wa zamani, washikamane na wazee wa zamani. Bahati mbaya mtu hakusoma, akiambiwa mbona haya maulidi yako hivi, mbona hii dhikri iko hivi, anaweza akasema nimewaona wazee wangu, nimewaona mashekhe wangu, inatosha hiyo. Anaweza akasema yule ambaye unamwambia kwamba umewaona wazee wako, umewaona mashekhe zako, hata kama hao wazee wako ni wajinga, asema hapana, mimi nina wazee wajinga na nina wazee werevu. Mnaokusudia juu ya habari za maulidi, hadhara za dhikri, zawia, na kusudia wale wazee wacha Mungu, wazee mashehe. Kwa hiyo unao uwezo wa njia ya pili ya kuzilinda hadhara hizi kwa kuwakumbusha familia yako, wanangu, kama hamjasoma sana, sijawasomesha sana, lakini shikeni mwenendo wa wazee wenu, mashekhe wa zamani. Kijana wa leo ambaye hakuwahi madrasa atakiwa aambiwe nchi hii kuna shekhe akiitwa Sheikh Ali bin Ahmed al-Buhri, kuna shekhe akiitwa mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed. Ukishasema hivyo, maana yake unasudia wazee wa zamani. Ukisema Sheikh Suleiman al-Alawi, Sheikh Abdullah Bakathir, ukisema kina Sheikh Burhani Mukalla, ukishawataja hao wazee wa zamani yatosha, tayari hiyo ni hoja, kwa sababu unayo mafunzo ya kushika wazee wako wa zamani. Ukiambiwa mzee huyo hana maana, kataa, kwa sababu ni mzee wa kiilmu, ni mzee shekhe, sio mzee kwa maana ya mzee sana aliokuwa mtu mzima, sio hiyo maana yake. Kwa jambo la kwanza tumesema la kulinda hadhara hizi ni kuwasomesha watoto wetu na kusoma sisi wenyewe. Jambo la pili, kuhamasishana kushika mienendo ya wazee wetu wa zamani, mashehe zetu wa zamani. Huyu hajaelewa hata aje na vyeti vingi vikawa kama kiti, yaani vile vyeti uweze ukavipanga mponga kalia. Shika wazee wako wa zamani, achana naye huyo, kwa sababu wale wazee wa zamani mbali ya kwamba walisoma, walikuwa wacha Mungu pia. Hawa wa leo mtu aweza akamiliki vyeti vingi, lakini ukiondoa vyeti hamna shekhe humo. Kwa hiyo shika wazee wako wa zamani. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, ukienda mjini ili kuona jambo linalofaa, waangalie wafanyaji na waangalie wanaokataa. Akili ya kuzaliwa tu, ikifika mahala kama kuna jambo lafanywa na kuna watu wanalipinga, waangalie wale wanaofanya, waangalie wale wanaopinga. Ukigundua wale wanaofanya ndio watu wa maana katika jamii ile, hilo jambo linafaa. Ukigundua wale wanaopinga ndio watu wenye historia ukorofi ukorofi, ujeuri ujeuri, ususuavu ususuavu, jua jambo zuri ni hilo. Sasa hiyo utakwenda pale ambapo umekuta jambo la kiilmu, lakini maskini hujui kupima, utaangalia Kati ya hawa wazee wanaosoma maulidi, wanaosoma khitma, wanaopeleka jeneza kwa la ilaha illa Allah, wanaofunga baada ya kuelekezwa na kiongozi wao wa kinchi wa kidini ili wafunge, na wale wenzao wanaopinga, utaangalia ukimwona ule anayepinga ni mtu mjeuri mjeuri, akikuelekea kanuna nuna hivi, ukimsalimia itikia mara moja tu, kutwa kucha apeleka wenzake motoni, jua huyo sie. Leo ukiwaangalia wale wazee, watu wazima waliowaozesha mama zetu, waliowaozesha baba zetu, waliotuchinjia akika, waliotuadhinia wakati wa kuzaliwa, jua jambo la faa. Kwa kipimo cha kwanza nilisema ni ilmu, watu wasome. Kipimo cha pili kuwaangalia wazee wa zamani, wanawachuoni wa zamani. Kipimo cha tatu, Allahumma salli wa sallam alayhi. Kipimo cha tatu ni kuwaangalia wale watu wa mji. Kifia, weka kiti chako, na kama kwa mfano mji huo wewe hupo, muite mtu fulani njoo, hebu nitajie hapa wazee wa maulidi, watatajwa. Sasa hebu nitajie wapingaji, watatajwa. Haya, hebu niambie baina hawa wapingaji na hawa ambao ndio wanaoruhusu. Ah, yule mzee anayepinga yule, mimi namjua zamani, matata yule, dini yenyewe kaanza jana, jua siko huko. Ah, wale wazee wa maulidi wale, wale ndio wazee wa kheri. Basi la kushika hiyo. Nimeona nianze na ufunguo wa maneno haya kwa sababu mazingira anataka tukumbushane hilo. Ndugu zangu, madangu, mnasema tusitafute thawabu na tuzilinde. Thawabu ni ule ujira. Thawabu ni kama mithili ya point. Point huwa hazionekani kwa macho na thawabu hazionekani kwa macho, lakini thawabu zinaonekana kwa jicho la moyoni. Thawabu ni ule ujira ambao Muislamu analipwa akifanya maamrisho na akiwacha makatazo kwa kufuata amri. Hizo ndio thawabu. Thawabu ni zile ambazo Muislamu analipwa akifanya amri zile za wajibu au zile za sunna. Ule ujira anaopata unaitwa thawabu. Thawabu pia anazipata kwa kuacha madhambi, lakini akiwacha madhambi kwa imtithal, wanasema wenyewe, ukiacha pombe kwa kuwa Mungu hataki, ukiacha zinaa kwa kuwa Mungu hataki, ukiacha riba kwa sababu Mungu hataki, ukiwacha liwati kwa sababu Mungu hataki, kule kuacha peke yake unapata thawabu. Lakini ukiwacha si kwa sababu Mungu hataki, ni kwa kuwa afya huna au cha kuwezeshea huna, hupati thawabu.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo tuzitafute thawabu. Twazitafutaje? Tufanye mambo yaliyoamrishwa kiasi vile Allah alivyotuwezesha, na tuyawache mambo yaliyoyakatazwa, lakini tuyawache kwa kuwa Mungu hataki. Ndio tarkul muharramati imtithala. Kwa ukiacha aloharamishwa kwa kuwa Allah kakataza, unapata thawabu. Katika haya kuamrishwa kwamba ili upate thawabu utende mambo yaliyoamrishwa, ima yaliyoamrishwa kwa wajibu au yaliyoamrishwa kwa sunna. Kubwa lao ni kuswali. Katika mambo yaliyoamrishwa kwa sisi Waislamu katika mchakato wa kutafuta thawabu, kubwa lao ni kuswali. Kwa Muislamu anawajibika kuswali swala tano. Muislamu anayeswali swala tano ameshatengeneza utambulisho sahihi wa Uislamu wake. Utambulisho kwa aina nyingi, lakini utambulisho sahihi ni kuswali. Kwa tukikutana katika hadhara kama hizi, tukiambiana kwamba yatakiwa tutafute thawabu kwa kufanya yale ambayo Allah kayaamrisha, kubwa lao ni kuswali. As-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Swala mtu akiiswali vizuri, ile swala inageuka kuwa ni tiba ya tabia zake mbaya. Swala mtu akiiswali vizuri, ile swala inageuka Kuwa ni tiba ya tabia zake mbaya. Muislamu akiswali kisha akawa zile tabia mbaya anazo, hiyo swala yake itakuwa ina magonjwa 1, 2, 3, 4, 5. Ndio maana ile swala haikufanya ile kazi. Kawaida ya swala ikiswaliwa vizuri inafanya hiyo kazi ya kumtengeneza Muislamu mpaka Muislamu anakuwa na tabia nzuri. Simeambiwa tanha anil fashai wal munkar, kwa atakuwa mwema tu Muislamu huyo. Kwa ni vyema Muislamu kwanza ajilazimishe kuswali na aswali swala safi isiyo na magonjwa, kwa sababu swala ikiwa na magonjwa itabakisha sijida na uchovu tu wa kiuno kuinama na kuinuka, lakini haina malipo na haitokumtengeneza Muislamu kuwa na tabia nzuri. Allahumma salli. Ugonjwa wa kwanza wa swala ambao umeiswali na ndio maana haifanyi kazi ni kuswali bila taaluma. Muislamu atakiwa aswali, lakini aswali swala yenye taaluma, yani asome. Basi hakupitia madrasa, muda ni mgumu, mazingira ni magumu, sawa, anunue daftari lake, awe Muislamu anakwenda kwa mwalimu, anakwenda kwa imamu. Imamu, mimi nitakuja kwako kila siku nielekeze jambo moja juu ya swala yangu. Akijua moja kwa siku 30, mambo 30 hayo, moja moja tu. Ili aswali swala yenye taaluma. Ugonjwa wa kwanza wa swala ni kuswali pasina taaluma. Kwa Muislamu anaswali alafu ile swala haifanyi kazi yake. Anaswali Muislamu lakini bado tabia mbaya zote anazo, ingawa anaswali, kwa sababu anaswali swala ambayo hana ujuzi nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa msikitini, akaja mtu mmoja akamsalimia Mtume. Baada ya kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mkubwa akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali bado. Lakini mapokezi ya hadithi yanasema ameingia msikitini, ameswali, akenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, rudi ukaswali, hujaswali. Hajaswali vipi na kaswali? Bwana mkubwa akamwambia yule, wewe kuna kitu huendi sawa. Sababu yule mtu alimwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan la usil ghaira, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta wewe mtume kwa ni mtume wa kweli, mimi sijui aina nyingine, nielekeze. Bwana Mtume akamwelekeza sallallahu alaihi wasallam, kabbir, soma rukui, hatta tatma'inna raki'a, thumma atadil hatta ta'tadila qa'ima, thumma asjud hatta tatma'inna sajida. Na zile hatta hatta hatta, kumbe kosa lake yule alikuwa hatulii. Kosa lake alikuwa hatulii. Alikuwa anaswali swala nzuri mno, swala ambayo ina ugonjwa mmoja tu, ugonjwa wa kukosa kutulia katika swala, hana tumaanina. Na ndio maana vitabu vyetu vingine vinasema watumaanina fil kulli, vingine asema warukuu ma'a tumaninatihi. Kutulia kumbe ni sehemu ya kuifanya ile nguzo iwe imehesabika. Allahumma salli. Sasa leo kama ambaye hakutulia kwenye swala ni ugonjwa mkubwa mpaka anaambiwa hakuswali kabisa. Haya, sembuse huyu Muislamu leo anayeswali mpaka anarukui, wajaona fulana yake imepanda juu na suruali vimeachana, nguo haikumsitiri, swala yake vipi huyu? Vipi huyu ambaye amesoma alhamdu yake kwa herufi za kizungu, wala dhalin, makhraji ya dhadi hapati, anapata makhraji ya vwe. Na mwenye safina akatuambia katika alhamdu nzima hakuna vwe. Mbona huyu Muislamu anaswali kwa kutamka vwe? Mbona Muislamu anaswali lafdhul jalala haipati? Mbona Muislamu anaswali alhamdu yake kila ukimsogelea punguza sauti, kuna nini? Wewe tuswali pamoja, kuna nini? Mbona sauti yako inazidi kupunguza yanywea? Haijui alhamdu yenyewe Muislamu huyu. Muislamu anaswali swala ya vipi hajui alhamdu? Kwa hiyo ugonjwa wa kwanza wa swala Ni kuswali swala huijui. Ugonjwa wa pili wa swala ni kuswali nguo ulizovaa za haramu, au chakula ulichokula mpaka unaswali ni cha haramu. Kwa hiyo inakuwa ile swala haifanyi ile kazi yake, ile tanha anil fahshai wal munkar haifanyi, kwa sababu sio imekosewa. Ana swala lakini nguvu zake, sababu swala wenyewe wanaijua wanasema kilugha ni dua, wasalli alaihi, waombe dua. Sasa dua hii, kuna mwenzetu mmoja katika masahaba alikutwa akiomba dua, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mtu nguo zake ni za haramu, manywele hakuchana, kakuzwa kwa haramu, chakula chake haramu. Fa anna yustajabu lah, ni kutokea upande gani atakubaliwa maombi yake huyu? Sasa swala, ugonjwa wa pili wa swala ni kuiswali swala huku zile nguvu za kuswalia na nguo za kuswalia ni za haramu, na kila mmoja anajijua kwamba nguo hii nilioivaa hii nimeipata kwa jambo kadhaa. Anajijua, sio kwamba hajui, anajijua. Ugonjwa wa tatu wa swala ni kuswali, lakini pale kwenye swala hupo, mwili upo, lakini pale kwenye swala penyewe hupo, kiasi ambacho hata swala ikifika mwisho waweza ukasahau pia ulisoma nini katika rakaa ya kwanza au rakaa ya pili. Na tumeambiwa swala inakubaliwa kwa kiwango cha hudhur. Hudhur ni moyo kuwepo katika swala. Muislamu anaingia kwenye swala, ndio wakati wake atajikuna kuna, ndio wakati wake ataweka kofia yake sawa, na kama suruali aliikunja kwenye kutawadha, akiingia kwenye safu ndio ataikunjua kabisa. Maana afanya swala ni kama basi, ukilikimbilia ukiingia ndani ushasalimika, unaweza kuweka saa yako vizuri, mfuko wako vizuri. Kumbe ile swala yenyewe ina mubtilati ile. Ugonjwa wa nne wa swala ni Muislamu anaswali, lakini anaswali yeye tu, wakati aya iliyomwambia kuswali, kuna aya pia iliyomwambia waamur ahlaka bisala, waamrishe familia yako kuswali. Kwa yeye anaswali alhamdulillah, lakini familia yake haiswali na wala hana mpango wa kuambia waswali. Sasa swala yake huyu haiwezi kuwa ni ile swala tanha anil fahshai wal munkar. Kwa Allah Allah, katika mambo ya kufanya kubwa ni kuamrishana kuswali, swala yenye unyenyekevu, swala yenye taaluma, swala umevaa halali, umekula halali, swala na nyumbani nako unaihimiza swala. Baada ya jambo hilo kubwa la pili la kuacha ni uchafu wa zina na uchafu wa miamalati. Uchafu wa zina na uchafu wa miamalati. Zina ni dhambi mbaya kwa sababu imebeba maeneo makubwa mawili. Katika hizi dhambi kuna dhambi ambazo ni baina ya mja na Mola wake, kisha kuna dhambi ambazo ni baina ya mja na mja mwenzake na Mola wake. Sasa zile dhambi ambazo ni baina yako na Mola wako, Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana, Mwenyezi Mungu sio bakhili, wala Mwenyezi Mungu hana uhitaji. Lakini zile dhambi ambazo ni baina yako na waja wenzako, kisha ndio Mola wako, zile dhambi ni za kutahadhari sana, kwa sababu wanadamu sisi siku ya Kiyama tukifika hatuwezi kusameheana kwa kuwa tunahitaji thawabu ili tuvuke kwenye sirati. Hakuna atakayekupa thawabu zake, ni siku ngumu sana hiyo. Allah tulinde. Kwa Allah Allah, katika moja ya dhambi mbaya chafu ambayo inaharibu jamii na ni dhambi inayomgusa mtu yeye na Mola wake na yeye na wenzake, ni dhambi ya zina. Kwa kama kuna jambo la Waislamu kuhimizana, kufanya mikutano, tukanyane, tupeane mbinu za kuiondoa, ni dhambi ya zina, ambayo kwa sasa bahati mbaya imetupelekea kwenye kuihalalisha haswa. Badala ya kumuona mzinifu ndiye mtu wa ajabu, kwa sasa mtu wa ajabu ni mtu asiyezini. Na kama unakaa na wenzako 20 30 kisha ukasema wallahi mimi sijazini, watakustaajabu wote, kuna kama shamba fulani hivi. Na wanaweza wakasema mwingine akapo wallahi umezini. Yani maajabu sio kuacha, maajabu ni kutoacha.
Waislamu hatutakiwi kuwa hivyo. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hazini mzinifu wakati anazini na ila hali yeye ni mu'min. Man zana au shariba al-khamr nazaa Allahu minhu al-imana kama yakhla'u al-qamisa min rasi, mwenye kuzini au kunywa pombe Mwenyezi Mungu anamvua imani yake kama anavyovua kanzu kupitia kichwani kwake. Lakini zinaa leo imekuwa ni maarufu, na katika familia kama mzinzi ni yule mwenye uwezo, hakuna kumkana. Na kama binti yetu ana bwana, lakini bwana mwenyewe aweza akanunua risheni ya chakula nyumbani, au akatuwezekea nyumba mabati, au akamlipia mtoto mmoja fizi ya shule, huyo ataonekana ni mume hata kama hajaoa. Kwa zinaa ni dhambi ambayo yatakiwa sasa jamii wakae wakanyane, sio wakanyane kwa sababu kuna ukimwi, hapana, wakanyane kwa kuwa Mungu hataki. Kwa la kufanya ni swala, la kuacha ni zina, ili tupate thawabu. Ndugu zangu, baada ya kupata thawabu, kazi ya kulinda thawabu ni kuyawacha mambo yote yanayokula thawabu. Thawabu zinaliwa sana kwa dhambi ya hasad. Ukifanya hasadi, thawabu zinaliwa. Innal hasada yaakulu lhasanati kama taakulu naru lhatab, hasadi inakula mambo mema kama vile moto unavyokula kuni. Jiepushe sana. Ukisha swali, ukitoa sadaka, ukahudhuria maulidi, ukahiji, ukafunga Jumatatu na Alhamisi, hakikisha huna dhambi ya hasadi, kwa sababu ukiwa na dhambi ya hasadi thawabu zako zinaliwa. Hakikisha tena usiwe na dhambi ya shirki. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, kwa makadirio tu, lau kama wamshirikisha Mungu wewe, basi zingeliporomoka thawabu za matendo yako. Kwa hiyo kama una ibada zako unafanya vizuri tu, wacha hasad, wacha shirki. Na bahati mbaya sasa hivi shirki ni nyingi sana, lakini bahati mbaya ile shirki yenyewe tumeipanga. Hata ile shirki inaonekana sio shirki, na ile ambayo ni shirki inabadilishwa. Hata vile Muislamu kuona kwamba kuna mwenye nguvu kuliko Mungu, hiyo ni shirki. Na leo tumeshafikia hiyo hali, Allah tulinde. We mwendee tu mtu ambaye unamdai, alafu mtishe na Mungu uone. Ndio bwana, muone Mungu, kuna kiyama, kuna kufufuliwa, nilipe haki yangu bwana. Siku ya kiyama kuna hiki, muogope Allah, Allah Qadir, Allah Qahhar, Allah Wahhab. Taja majina yote, haonekani dalili ya kulipa. Lakini mtaje babu yako fulani mwacha kijijini, ambaye pale kijijini kijiji chenyewe kinamuogopa, basi mtaje jina tuone kama hatolipa. Bana lipa, kwa sababu nikitoka mimi mjini nikaenda kwa babu, nikirudi utanilipa nauli, utanilipa na deni, kwa utanilipa mara mbili. Kwa sababu namkumbuka yule mzee kila wakati kijiji kisogea karibu, yeye azidi kwenda porini, namna ya mizigo alionayo haitaki mji. Utaona mara moja anakulipa, kwa sababu hofu yake juu ya Mungu ni ndogo, lakini hofu yake juu ya mchawi alioumbwa na Mungu ni kubwa. Sasa sio shirikina huo. Kuepuka sana dhambi ya shirki. Jambo la tatu ambalo linakula thawabu ni miamala, kuuziana, kukodishana, kukopeshana, kufanya biashara, kupeana ajira. Hakikisha unamtendea mtu sawa. Ukimuuzia mtu gari, hakikisha liko sawa. Ukimuuzia bovu kwa sababu ya ujinga wake, siku ya Kiyama atakunyang'anya thawabu huyo. Ukimuuzia mtu chochote kitu kikiwa ni kibaya, man khashana falaisa minna, siku ya Kiyama atakunyang'anya thawabu huyo. Kwa miamala yoyote, mfanyakazi wako usimtese ukamwadhibu ukamfanya kama mtumwa, mchukulie kuwa ni mtihani tu, siku ya Kiyama atakunyang'anya thawabu huyo. Muislamu mwenzako, mwanadamu mwenzako umemdhalilisha hivi, unamdharau, unamng'ong'a, ndio lumaza hiyo, wailul likulli humazatin lumaza, unamng'ong'a, na hiyo ni tabia ya kawaida sasa hivi hiyo. Siku ya Kiyama atakunyang'anya thawabu huyo. Kwa Allah Allah, jitahidi usiyafanye matendo yanayokula thawabu. Mojawapo ni kuharibu miamala. Miamala ukiharibu, siku ya Kiyama thawabu zako zitachukuliwa, atapewa huyo. Jambo la mwisho ambalo la kuliangalia sana, ukishatenda kheri, hakikisha idadi ya dhambi iwe ndogo.
Kwa sababu ukifanya jambo la thawabu ukapata thawabu milioni, ukafanya dhambi ukapata dhambi milioni 3, itakuwa hii milioni imezidiwa. Watakiwa ujitahidi, ushafanya kheri, zile dhambi uziogope, sio ibakie bwana, yule jamaa mchafu, lakini na kheri pia anafanya yule jamaa. Hakuna cha kheri, kwa sababu zile kheri zake zinaliwa. Anakufa ana sijida, anakufa na jina zuri, lakini hapati ile iliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazalisha thawabu lakini hakuzitunza, kazila mwenyewe. Watukufu ndugu zangu, nimalizie kwa kukumbushana kujipamba juu ya tabia za mtume huyo ambaye tunamkusanyikia, na liwe hilo ndio tangazo letu Waislamu. Sisi wapenzi wa mtume tujipambe kwa tabia za huyo mtume mwenyewe, ili yule ambaye si Muislamu atupime kwa kuona hizo tabia, asitupime kwa sie kusema, wala asitupime kwa kanzu, kwa sababu kanzu ni vazi ambalo ukiwa na pesa ununua tu, na wala yule anayeuza hakuulizi wewe dini gani. Na baadhi ya nchi za wenzetu kanzu si vazi la dini kabisa. Hata waimba mziki, waimba taarabu wanavaa kanzu. Ingia YouTube uangalie, utaona. Sisi tu hapa kwenye nchi yetu wenyewe vazi letu zuri la kanzu. Tujipambe kwa tabia basi. Ifikie mahala mtu kaenda sokoni atakanue bidhaa akasahau chenchi, basi yule muuzaji, njoo mwite mzee huyo, mwite kijana, chenchi yako bwana hii hapa imebakia bwana. Huyo ambaye si Muislamu atauliza, mbona ukarejesha? Kwa Muislamu huyo mpenzi wa mtume huyo. Wameambiana kwamba ukimuibia mwenzako siku ya kiyama utanyang'anywa thawabu. Ifikie mahala mtu kwenye daladala cheni imeanguka ya dhahabu asikanyage na mguu, apige kelele, kondakta, kuna cheni imeanguka hapa, njoo uiangalie, tangaza mwenyewe nani. Sasa yule mwizi, mjinga gani huyo? Ambaye mimi sio mjinga, mimi ni mfuasi wa mtume. Mtume hataki kuchukua kitu ambacho si halali yako. Ikifikia watu wapiga mwizi wataka wamchome moto, we ondoka kama uwezo wa kuzuia huna, lakini wewe usimchome moto mwanadamu huyo, kwa sababu hiyo sio hukumu yake. Na pia wewe huna hakika kama kaiba kweli, na pia hawa wanaomchoma moto ndio wateja wenyewe wanunua vitu vyake hao, ndio maana wanamchoma wamuue ili ushahidi ufe. Lakini kama atafungiwa spika huyo ili awataje wanaowauzia bidhaa, ndio hao hao wanaomchoma moto, waondoka zako hapo. Kwa Allah Allah, tujipambe na tabia nzuri. Baada ya kusema hayo, turudie tena kuwashukuru wenzetu ambao waandaa hadhara hii, na tuwaombe Mungu Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, na sisi pia kuhudhuria hadhara hii. Allah atupe baraka ya hadhara hii. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khutba nzuri ambayo imesemwa na Sheikh Muhammad Eid Muhammad, khutba ambayo ni rahisi kusikiliza, khutba ambayo tutakapoondoka hapa insha Allahu taala kila mmoja atakuwa akayabeba maneno mazuri na atayatumia. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kuna gari lenye namba T 716 EBV, tunamwomba mwenye gari hilo akaliondoe, limeblock chakula kinataka kiingizwe. T 716 EBV, tunamwomba mwenye gari hilo akaliondoshe. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Unaangalia Al Kheri Online TV.